Mfalme, kwa heri, kwa heri baba yetu, kwa heri,
Kwa heri mfalme.
Kwaheri mfalme.
kwa heri mfalme,
Mwambia nyinyi arejer.
kwa heri. Tunakwambia kwa heri yani.
Mbona mnasema kweli?
Ni kukuaga tu mfalme.
Basir kamar mimi nimewasamea lakini ramtakir. Si ndio?
Hapana.
Mfalme,
Kumaanisha nyinyi mkono kiburi.
Hapana.
Basir.
mfalme, kazi itafanyika.
Kwanza wewe konar mdomar mingi sana. Mdomar kubwa kama makender yakor. Tangoar makende yakor reol.
Tamani ni mfalme.
Tangoar makende yakor reo. Naongea mingir.
Mfalme, kende hilo liko na kazi.
Hilo ndilo damaro natakar. Nyendel nipikar ni kuler.
Eh?
Apendar makender kular yakor.
Mfalme wapenda kende, wasemaje eti mfalme? Kama
Natakar makender yakor nyender nipikar.
wataka
Sababu naona wewe naongea mingir. Tangoar sasa hivi.
mfalme, hiyo ni mbaya. Mfalme, hiyo ni mbaya.
Anzia leo. Chukua makender yakor. Sababu mimir naondokar. Kinil rower apigar mdomor. Kumbukar. Ukichukua makende yakor. Nguvu yako imekuwa nimechukua yote.
Mfalme, wajua nguvu zangu ziko katika kende langu.
Ndio. Na mimi ndiye ambayo niliwekar katika makende yako.
Kwa hivyo wakati utang'oa kende hili, kazi litafanyikaje mfalme?
Basir. Naomba mnisikize.
Naam mfalme.
Ndio mfalme.
Kileta ujinga mwingine. Mimi tangoar makender yenur yoter. Kila mutur nilipear makender moja moja.
Pia wako na kende mfalme?
Ndio.
Oh.
Malkiar.
Ina maana mfalme ulitupea kende.
Naam mfalme. Naam mfalme.
Kileta mchezor kender ambaro nioper tangoar yoter.
Samahani mfalme.
Kumbukar hiyor makender ndio nambarol kona nguvur. Nasikiaz? Pia wer mama kender ambalo nilikuper tangoar. Basir unajifanya mjajar. Njoo hapar.
Pole.
Mfalme, nahisi anga inatahadharika.
Njoo hapar.
Kuna watu wamefika hapa mfalme. Wacha.
Basir, mimi nisikuja rukor.
Mfalme, mfalme nenda.
Tangoar makender yakor.
Mfalme, kuna watu wamewasili hapa. Kujeni nyinyi, kujeni, kujeni. Kujeni mnione.
Kwaheri mfalme.
Kujeni mnione. Mfalme, watu hawa wamejua uwepo wako. Wamekuja kukuvamia, lakini niko hapa, niko hapa mfalme. Mfalme kwa heri. Mfalme kwa heri. Mfalme kwa heri. Mfalme kwa heri.
Kijana unajifanya mjanjar.
Eh?
Basir naonar. Ni kama mnajifanya mjanjar.
Basi mfalme, mizimu wanazungumza. Mfalme,
Mimi naondokar.
mzimu wanazungumza. Wacha kwanza niusafishe njia yako mfalme, kwa kuwa nahisi uwepo wa watu wasiokuwa halali tayari wameingia katika msitu huu. Hey! Kuna kijana na ambaye anaitwa Ibrahim ako na tumbo kubwa amefika hapa. Nimesikia tu harufu ya tumbo yake Ibrahim. Bado sijaiona sura, lakini najua tumbo iko hapa.
Basir, unajua nini?
Hey! Sijui mfalme, niambie.
Rafikir yakar ndiyo nambaran natumiar. Meweza kuchukua mwili yaker, sura yaker.
Oh, mwili wake Chisaka, uhalisia wake Chisaka.
Ndior. Ndior.
Ah,
Mimir hakuna mutur nafar kunijuar walar kunionar sular.
ndiposa na wahisi wakija, mizimu wanawaona kwa macho ya kiroho.
Mimir nandokar.
Sawa mfalme, ujumbe wako na ueneza kote kote. Mnasikia sauti hiyo?
Wewe zima hiyo kitu, hata ujinga, kumbavu, mshenzi. Eh. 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 Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Basi njooni hapa nyinyi vinyangalika vitatu, njooni hapa, njooni hapa, njooni hapa mnielezee ni kwa nini hamuwezi kufanya kazi jinsi na ambavyo inastahili. Ai! Mfalme njeo amenjoo akiwa amekasirika, amekuja humu akiwa ubunyenye wa hasira, nami nashindwa, kwani tumekuwa tukifanya kazi ipi? Wajua kende lake mfalme lilikuwa linanusa nje, ni kwa kuwa alikuwa amekasirika. Karibu mfalme atoe kende lake na kuwatandika nalo, na hiyo ingekuwa ni laana, hiyo ingekuwa ni laana.
Lakini babu wa mababu, mbona utoroke?
Ndiyo, si kutoroka, nilikuwa na uhisi adhabu yake mfalme. Basi hili ndilo na ambalo kitu na ambalo litafanyika. Mama Shifuna pamoja na Malkia mtamuomba binti yake mfalme msamaha, kisha baada ya kumuomba msamaha mtaifanya kafara ili mkaweze kusamehewa.
Mzee wa mababu, hiyo kafara tunastahili tufanye sisi wote, kwa kuwa pia nawe mfalme ana hasira nawe.
Ndio.
Ndio.
Sio kosa yetu.
Nisikilize na nisikilize kwa makini sana Malkia.
Sikiza mzee wa mababu, pia mimi nisikilize.
Sita, wacha nikueleze.
Stahili pia wewe ufanye kafara mzee wa mababu.
Ah,
Ndio.
Hiyo kafara sio yetu na mama Shifuna.
Ndio.
basi acha niwaelezee.
Sisi tutaenda tumuombe binti ya mfalme msamaha.
Ndio.
Ila hiyo kafara pia nao unaifanya mzee wa mababu.
Ah, ah,
Au unataka nimwite mfalme tena mahali hapa?
ah,
Ndio, pia wewe una makosa babu wa mababu.
ah.
Sisi peke yetu ndio na ambao tuna makosa. Makosa ni yetu sisi wote. Kwa hiyo kafara tunaifanya sisi wote.
Basi mmeamua kugairi na kuitupilia mbali sauti ya kimizimu.
Mzee wa mababu.
Wacha nikuelezee Malkia,
Sikiza mzee wa mababu, unastahili unisikize pia mimi.
sitosikiza kitu yote na ambacho nakisema.
Basi sisi wote tutaifanya kafara mzee wa mababu. La sivyo mfalme atabaki na hasira nawe.
Basi muende, ndio muondoke na muende. Kazi hii nilianza mimi Ngadangadankwa SM101 na siwezi kuisitisha kwa sababu ya vinyangalika kama nyinyi. Acha niwaelezee,
Mbona hivyo babu?
Basi
na kama mnaona kwamba mmemea pembe,
Ina maana huwezi kiri makosa yako?
kiri makosa yako mzee wa mababu.
ah,
Hufai kuwa na kiburi wakati na ambapo umefanya makosa mzee wa mababu.
ah,
Nisikize na unisikize vizuri mzee wa mababu.
mm,
Hii makosa ni zetu sisi wote.
mm,
Mimi na mama Shifuna tulikuwa tunajaribu kuondokea kifo cha mama Shifuna kwa huyo binti wa mfalme.
mm,
Ila pia nawe una makosa. Mfalme amekuja hapa na amesema sisi wote tuna makosa.
mm, gani?
Ndio.
Wacha nikwambie, kosa langu ni kuwafanya nyinyi kama binti wake mfalme. Karibu, karibu sana binti yangu, karibu.
Ndiyo, nimewasili. Je, kazi mliyoifanya jana kuliendaje?
Binti ya mfalme, kabla hujazungumza, mimi pamoja na mama Shifuna tunataka tukuombe msamaha.
Malikia, mimi kama mama Shifuna simuombi msamaha.
Naam. Kwa nini mama Shifuna?
Sitamuomba msamaha, nimekataa.
Ila mfalme ametupa onyo mama Shifuna.
Nimekataa. Kwa maana mzee wa mababu anatukereresha hapa na yeye ndiye anafaa fanye hiyo kafara. Simuombi msamaha mpaka saa zile mzee wa mababu atakubali kufanya kafara.
Basi mzee wa mababu, itabidi umekiri makosa yako.
Ndio. Maana unaona mfalme ameweza kukasirika sana. Na amesema ataweza kung'oa kende lako, maana hiyo ndio nguvu zako.
Ah.
Mzee wa mababu, mfalme amekuja hapa na amefanya tuone sisi wote tuna nguvu na ambavyo zinafanana.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Naam.
Kwa hiyo mzee wa mababu, itabidi ukiri makosa yako ili mama Shifuna akubali kumwomba binti ya mfalme msamaha.
Mm.
Kiri makosa yako mzee wa mababu.
Kosa na ambalo nililifanya mimi ni kuweka nyinyi kama watu wangu wa karibu sana. Kosa na ambalo nilifanya mimi ni kufanya nyinyi mjihisi na kujiona ya kwamba mko na nguvu sana. Kosa na ambalo nilifanya mimi ni kuwaamini Kufanya kazi na wanawake. Kosa na ambalo nililofanya mimi ni kupumbazwa na wanawake miaka hii yote. Na kosa na ambalo nilifanya mimi ni kuwaona nyinyi kama watu sawa.
Babu wa mababu.
Kosa ingine ambayo ulifanya mzee wa mababu ni kukubali mfalme aje ardhini.
Basi mkaamua.
Na usisahau pia.
Hilo ni kosa lako mzee wa mababu. Kiri.
Ndio. Na usisahau pia tuna nguvu moja.
Naam mzee wa mababu.
Na pia sisi si wanawake tu.
Ukinyang'anywa kende, pia sisi tunanyang'anywa kende.
Ina maana pia sisi tuna kende zetu. Sisi si wanawake pekee.
Hiyo ni maneno ya mfalme mzee wa mababu, sio yetu.
Basi
Kiri makosa yako mzee wa mababu.
sitokiri.
Basi naye Mama Shifuna atomwomba binti ya mfalme msamaha, naye mfalme atakunyang'anya nguvu zako zote.
Malkia, nahitaji sisi tuondoke sisi ili tumwache apambane na hali yake, maana amekataa kukiri makosa zake.
Naam. Binti ya mfalme, tunaomba kuondoka.
Naam. Sawa, ondokeni.
Mama Shifuna, tuondoke.
Binti ya mfalme,
Ndiyo.
siku zote hayawi hayawi mwishowe huwa kama jinsi na la asije, kama jinsi na ambavyo hamna tatizo. Usijali, usijali, usijali binti ya mfalme, nimekasirika binti ya mfalme, kwa hiyo usijali. Wajua kosa na ambalo limefanyika ni kwamba wanawake wamejihisi ya kwamba wako na nguvu. Kosa walilofanya ni kukupiga wewe, na wanataka mimi nikubali kosa na ambalo sikulifanya. Mimi sikudhubutu kuweka mkono yangu juu yako, almaarufu. Badala yake mimi nikaja kwa ajili ya kuirekebisha lile kosa na ambalo walikifanya. Hivi leo wanawake wamekonda, wamejiona kwamba wako na nguvu kubishana nami mzee wa mababu. Basi hamna tatizo. Wamejaribu kubishana na mimi ngadanga chuku chukumba, mzee juu ya wazee, kati ya wazee. Mimi nimesafiri nikaenda mbingu zote sita. Mimi nimediriki kula na mizimu katika meza moja, mpaka sheitani mwenyewe analitambua jina langu. Mimi nimemwaga damu ya watu wengi wasiokuwa na hatia na pamoja wale waliokuwa na hatia. Leo hii wanajipeku na mimi. Ama kweli nilijua siku kama hii itaweza kuwadia. Basi itabidi kosa hili nirekebishe mimi mwenyewe. Watu na ambao mimi niliwaingiza katika ardhi ya kimizimu mimi na nguvu zangu, leo hii wanajipeku na mimi. Hamna tatizo. Binti ya mfalme, anga inatatarika, anga inatatarika. Kwa hiyo usijali na usikubali kudunishwa. Shalielewa eh?
Nimeelewa.
Kwa hivyo kizazi chako ndakulipishia mimi mwenyewe. Ndio, ni mimi ndiye na ambaye ndalipisha kizazi kwa ajili yako wewe. Ni lazima kosa na ambao waliifanya watailipia. Utakuja kunishukuru mimi mwenyewe. Asanti binti ya kimizimu, na kwa heri, kwa heri, kwa heri. Nenda na miungu akulinde. Sheria na itikadi za Kiafrika na ulimwengu kote zinanakili kuwa hakuna siku hata moja mwanamke atajipeku na mwanamume. La, hilo haliwezekani. Na kama umejihisi ya kwamba wewe ni mwanamke tosha, unapaswa kuhama na kwenda kujenga himaya yako mahali ambapo kuna stahili. Na vile vile mafahali wawili wakipigana ni nyasi wataumia. Nami nimeutangaza vita. Kwa hivyo Kazi yangu ya kwanza ni kubadilisha uhalisia wangu. Ndio, ni lazima nitabadilisha uhalisia wangu. Ni lazima nitaubadilisha uhalisia wangu. Boss, njoo hapa na iamuru kivuli chako likaweze kuja hapa. Mimi mzee wa mababu Ezemwo Ngadanga Dankwa Chuku Chukumba, ni mimi tu ndiye ambaye niko na uwezo wa kubadilisha uhalisia wangu, na kwa hivyo nilifanya vyema kuzificha siri vya ndani vya kimizimu, kwa kuwa nilijua muda kama huu utafika, wanawake hawa wapumbavu watanigeuka na kuja kubishana na mimi. Hebu mtazame Malkia, ni jinsi tu alikuja hapa kutoka kwa mizimu, nami nikamwachia uongozi, nikasema awe juu ya ngazi. Leo hii amefika, anajiona anaweza kubishana na mimi ngadanga dankwa chuku chukumba eze muona no wa, bila kujua kwamba damu na ambayo nimeibwaga hata akifanya kazi miaka 10 bado hawezi akaifikia. Kisha mwangalie binti ya wa msichana na ambaye mimi nilimtengeneza na mkono yangu mimi mwenyewe, leo hii anadiriki na kudhubutu kubishana na mimi eti hajui ya kwamba mimi ndiye na ambaye nilimtengeneza na ni mimi naweza nikambomoa na mikono yangu miwili. Kisha mtazame mama mnono mshenzi, mama na ambaye tako lake moja linabeba miili ya watu 20. Mama na ambaye amenona tako, utadhani ya kwamba amebeba mitungi ya gesi 22 katika tako lake moja. Leo hii anabishana na mimi, hamna tatizo. Nilijua kwamba siku kama hii itaweza kuwasili, nami nataka nikaweze kulipisha kisasi. Ndio, lazima nitaweza kulipisha kisasi. Kisha na mwingine anakuja kazi, anakuja kufanyia mizimu kazi, kisha anaondoka. Kweli kweli, unaondoka eti waenda kurandaranda. Haya, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Basi kivuli, mimi nataka kukuamuru na nataka kuingia ndani yako, na kuanzia leo kitu yoyote na ambaye mimi nitakisema itakuwa ni hivyo. Basi nataka kuitengeneza jeshi langu mpya, na jeshi hii naianza na wewe, kwa kuwa wewe umekuwa mfanyakazi na ambaye amekuwa akibwaga damu bila kuuliza maswali. Basi bila kupoteza wakati na bila kupoteza muda.